Mkipewa mashamba kama watu wa location mzima na mlipewa parcel number, title deed inakuja after how long? Hakuna wakati serikali iko na obligation ya kuwaletea title deed. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa mfuasi anauliza, surveyor amefika kwa ground na walikuwa watu wa location moja, maybe walikuwa wamehamishwa kutoka ile mahali walikuanga wakasettliwa na government. After amesettliwa, anauliza sasa walipewa parcel number, land reference number. So inamaanisha process ya adjudication ilifanywa, kwa sababu kwa lugha ya kijiji watu wanasemeanga surveyor alifika kwa ground. After surveyor wa serikali alifika kwa ground, aliwapea land adjudication number na akapea karatasi akasema that hii ni parcel ya huyu. Hakuna wakati serikali iko na obligation ya kuwaletea, ni wewe, ni nyinyi mproceed na documentation mpaka mmalize. Pia ukiwa na allotment letter ama ballot number, hiyo si legal document. Proceed na registration ya shamba yako mpaka upate title deed. Ujue wakati serikali ilikuwa inawapea namba kama inahamisha alafu inawapelekea, ilikuanga na documentation ya ile shamba. Ile shamba ilikuwa maybe ni yote ilikuanga under a leasehold certificate, ama ni ile shamba yote ilikuwa kwa title deed, ilikuwa kwa block moja. So serikali iko na documentation za kutosha. So ile shamba ya leasehold ama ile shamba ya block moja, sasa ni nyinyi mkikatanisha mara mbili, mnapeleka registry, mnapewa documentation. Hiyo block mbili, kila mtu akikatanisha mara 16 mara 16, mnarudisha kwa registry, inabadilishwa na records zinaendelea hivyo. Sasa kama Nairobi County iko block 1, block 2, block 3, block 4. Sasa na hiyo ni Nairobi County yote. Sasa ikiwa yote kama kwa block moja, mwenye waliwekwa kwa block moja wa kwanza ni wao, wakigawana wanarudisha kwa registry, documentation inabadilishwa. The only wakati ambao ni unique serikali ilipea watu title deed ni Uhuru government. Uhuru government walisaidia kupea watu title deed mingi sana, na lakini nasikianga watu wa Taita Taveta bado wakisema bado serikali haijaituletea title deed. Hakuna vile Ministry of Lands wako na obligation after land adjudication wa proceed kuwaletea title deed, na title deed ni nyinyi zinasaidia? Hapana. Sasa ni nyinyi muwajibike, pateni surveyor wenyu, mprocess documentation. Na hapo ndipo this times kuna ile scam that wewe kwa ground mlinunua shamba na hamsettle, hampati documentation, na ndio maana utapata situation kama ukienda kwa situation inaitwa Boy Kamiti. Boy Kamiti, that's the situation watu kwa ground waliishi 20 40 years, alafu wengine wakakuja kwa process documentation, ikakuwa nini? Sasa utakuwa unasema hapa nimeishi 40 years. Yes, umeishi 40 years, karatasi documentation iko wapi? Nini? Na huyu mwingine anaambiwa hata sijakawia, hizi documentation nimemaliza kuzimaliza kusettle, nimemaliza kuiprocess last month. Na sasa hapo ndipo itabidi mmeserviwa na eviction order. Sasa serikali ikawa compensate, ikawa settle place ingine. Civic education muhimu. Hapo tuko Njogu Surveyors Office. In case una swali yote, my number is in the profile pic. You can always reach me out. Remember, TikTok is civic education, one-on-one consultation. So you settle, for you to call me, you first settle consultation fee, and then you call me, I'll be able to assist.